Yes. Okay, basi hebu tusonge mbele na sehemu ya 21 ya mzigo safi babu kubwa wanaita My Dear, au unaweza kuita My Dear Warrior. Unaona mambo hayo? Hii inatokea pale pale Mafia Empire Studio, sambamba na sauti ya DJ D kama jinsi ilivyokuwa kawaida. Namba zangu za simu ni 0655772015. Basi ni cheki WhatsApp hapo ili upate ngoma mwanzo mwisho kama jinsi nilivyokuambia. Sehemu ya 21, hebu twende sawa. Basi baada ya yote, hatimaye bibie sambamba na mzee mzima unamuita Hoshi alimleta moja kwa moja nyumbani.
ก่อนก็ได้ ห้องป้า
Ambaye nyinyi wawili mnaweza mkatumia chumba hiki pamoja.
เถอะนะ
Anasema lakini hiki ni chumba chako, wewe ndio unakaa hapa.
ไรอะไงเจ็บ
Anasema mna bwana, mnaweza tu mkakaa hapa.
ฉัน
ไม่เป็นไรหรอกแน่นอน
Mimi nitaenda kukaa kwenye chumba cha shangazi kule. Binti anamwambia asante. Ikabidi sasa Sky awape hiki chumba mtu na mpenzi wake.
เจ้าหญิง
Anambia princess, ndio.
ฝันดีนะ
Njozi mzuri. Aya, njozi mzuri pia. Da. Binti anakaa hivyo sema ndo atafanyaje sasa? Ni mtu na mpenzi wake hawa. Basi ikabidi awaache katika chumba hiki, alafu yeye akalale kwenye chumba cha shangazi kule. Unaona mambo haya? Bibie alishangaa kuona kuna vitabu vitabu hapa. Unaona mambo hayo? Basi ikawa tu anaangalia angalia, lakini hatimaye akatoka kitabu kimoja ili kusoma kwamba nini kimeandikwa ndani. Lakini kucheki namna hii anakuta ni historia ya kwao wao. Da, ikabidi kwanza afunue. Mzee mkubwa akamfuata binti.
นี่มัน
Hasa mbona ni Luna huyo?
เรื่องมันยาวอะ พักผ่อนก่อนเถอะ จะเล่าทุกอย่างให้เธอฟัง
Ni hadithi ndefu. Tunapaswa kupumzika kwa sasa hivi. Nitakwambia kila kitu ilivyokuwa. Basi mzee mkubwa akataka kwanza wapumzike, alafu baadaye atawaambia kila kitu jinsi ilivyokuwa na historia mzima imekuwaje. Unaona mambo haya? Basi hatimaye usiku uliingia. Bibi huku anaenda huku anarudi huku.
นอนหลับกันให้สบาย
Anasema lala bwana, ulale vizuri. Hao ni wapenzi ambao walikuwa kwenye kitabu pamoja.
พวกฉัน
Hasa kwa nini wanatumia chumba changu? Ina maana wanatumia chumba changu?
ค่าเช่าฉันเลยดีไหมเนี่ย
Au nikawalipisha nini? Huku mzee mkubwa naye usingizi hauje. Bibi Luna amelala pale, lakini amekaa zake tu anawaza inakuwaje juu ya mambo haya ambayo yanaendelea. Kwa sasa kuna mabinti wawili ndani ya nyumba. Hii nayo kidogo inampa tabu kwa sababu akiangalia kule binti ni mrembo, alafu akiangalia huku tayari ana mpenzi wake.
ไม่เป็นไร
Anasema usijali bwana,
นอนห้องนี้ก็ได้ ตั้งเยอะ
naweza tu kulala hapa na ni vizuri pia.
เฮ้ยนี่
Hasa nini? Mbona unawazawaza tu? Wewe Sky, si umewapa mwenyewe kitanda chako alalie?
คุณยกเตียงให้เขาแท้ๆ เนี่ย
Sasa una tatizo gani?
หรือว่า ไบโพล่า
Au na shida nini mimi? Ha?
โอ้ย
Mbona sielewi? Huku upande pili kwa mzee mkubwa, mapigo ya moyo yanagonga vibaya. Da, tayari huyu jamaa namuona kama anaka upendo upendo kwa mtu mwingine, kwa bibi yule wanamuita Sky. Kwa upande wa pili naye kwa binti ametulia zake namna hii, lakini akijishika kwenye hapo kwenye huo moyo, mapigo nayo yanatembea spidi. Da.
โชคชะตาอย่างนั้นใช่ไหม
Basi binti wakati huko pale anakumbuka mara kwanza kabisa jinsi alivyokutana na mzee mkubwa siku ile kwenye gari, jamaa alivyotaka kumfunga mkanda, ndio hivyo. Siku ya pili pia alivyokuja kumpiga kisi hapo na pale. Unaona mambo hayo. Hivi ni vitu ambavyo binti vinamchanganya kweli kweli. Siku ile pia alivyombeba na kupanda naye juu kabisa, binti akawa anaogopa, lakini mzee mkubwa ikawa amembeba. Alivyomfundisha jinsi ya kula pia Jinsi ya kutafuna, unaona mambo hayo, jinsi ya kumeza mpaka mzee mkubwa akaja kupiga diko yeye mwenyewe. Mambo yanakuwa ni babu kubwa. Jinsi alivyomfariji pia akawa ni mtu wa karibu kabisa na yeye. Unaona mambo hayo.
เธอไปจากชีวิต
Hata siku ile pia alivyomsogelea namna hii, da, alafu akimcheki ni bonge moja la HD. Siku ile pia usiku alivyokuwa akiangalia nyota, binti alivyokuwa akimdekelea tu namna hii, anaenjoy kweli kweli kuwa na handsome boy namna hii. Da, siku ile pia mzee mkubwa alivyokuja kusikiza mapigo ya moyo ya binti, da, binti akikumbuka haya yote inakuwa ni shida kweli kweli. Lakini mzee mkubwa naye alishindwa kabisa kupata usingizi. Anakumbuka vile jinsi alivyokuwa akimpiga picha na hata pia alivyokuja kumpa ile picha. Hii mzee mkubwa hakuweza kusahau, na bado ile picha alikuwa nayo. Basi alitoa tu namna hii, akabaki tu anaiangalia. Binti ni kigori kweli kweli. Lakini binti anamuita Luna naye alikuwa anaona kwamba mzee mkubwa tayari moyo wake upo sehemu nyingine. Akikumbuka namna jinsi alivyomweka nywele vizuri, siku ile ya baridi pia alipomweka blanketi vizuri ili mzee mkubwa asijisikie baridi. Unaona mambo hayo. Da, binti bwana alikuwa ni mtu mwenye masihala kweli kweli. Hii kidogo ilimfanya mzee mkubwa kuvutiwa na bibie wanamuita Sky. Alipompuliza na kumpa kajoto joto kumsuga mkono namna hii. Lakini siku ile pia akamwambia njoo kwanza uone kuna kitu kigumu hapa. Jinsi alivyofundisha jinsi ya kukojoa binti na kujisikia aibu tu namna hii. Unaona mambo hayo. Lakini pia siku ile alivyokuwa na wasiwasi sana juu yake wakati alipoondoka nyumbani. Alipofika alimkumbatia tu namna hii. Da, siku ile pia wakati shangazi anamsukasuka, mzee mkubwa alikuwa anamwangalia tu binti. Binti anafanya kucheza cheza naye tu namna hii. Da, siku ya pizza nayo mzee mkubwa alikuja kulamba hiyo rojo rojo robaki pembeni mwa mdomo mwa binti. Unaona mambo hayo. Hii pia ilifanya kumshangaza binti. Basi alibaki tu anamwaza na kumkumbuka namna hii. Mzee mkubwa naye usingizi hauji. Da. Bibi anaamka, anamkuta mzee baba amekaa pale, anaangalia tu picha namna hii. Akajua wazi hapa. Da, ndio hivyo yani, mzee mkubwa tayari ameshapenda sehemu nyingine. Unaona mambo hayo? Hayo ndo mapenzi mzee, yanajijenga kidogo kidogo. Da.
โฮชิ
Binti anasema Hoshi, ina maana umebadilika kweli?
เธอเปลี่ยนไปแล้วจริง
Hayo yalikuwa ni mawazo ya binti, anaona kwamba tayari mzee mkubwa ameshabadilika na tayari ana kaupendo upendo kwa mtu mwingine. Da, hii binti nayo inamuumiza kweli kweli, inampa shida kwa sababu alikuwa ni tayari yeye alikuwa naye katika mahusiano kwa muda mrefu kweli kweli toka huko alikotoka, lakini leo mzee mkubwa tayari ameshampenda binadamu wa kawaida. Da, ni shughuli pevu.
My love.
Basi kulikucha tena na asubuhi, binti bado alikuwa akitafuta juu ya hiko kitabu ambacho akikipata labda Hoshi na bibi Luna wanaweza kurudi kule alikotoka.
คนที่
Anasema mjomba Jeti yule ambaye ameiba kitabu chetu, inawezekana ikawa yupo karibu kabisa na hapa, na inabidi tupate kwa kitabu kwa haraka ili nyinyi wawili muweze kurudi nyumbani, maana siku zinaenda kuisha.
นี้ก็ได้ พบ ดวง การจะทำ ค่อย ๆแล้วรู้ไหมถ้าพระจันทร์เต็มดวงอ่ะ พวกเธอ
Anasema wakati mwezi kamili unapokuja, nyinyi hamwezi kubaki katika hii dunia. Kwa hiyo inabidi twende tukatafute kwa kitabu kwa mjomba Jet. Unaona mambo hayo? Sasa ikabidi waanze kufunga safari ili kuelekea kule ambapo Mr. Jet yupo ili waweze kupata kile kitabu kwa ajili ya mzee mzima na pamoja na binti wanamuita Luna waweze kurudi kule walikotoka. Unaona mambo hayo? Basi wakaja moja kwa moja kwenye ile sehemu ya ile jumba ambalo limechakaa chakaa namna hii, wakiwa sambamba mtu tatu, binti wanamuita Sky Luna pamoja na mzee mzima wanamuita Hoshi. Anaambia kuwa mwangalifu bwana. Sasa binti akaenda huko, Hoshi anafanya tu kumwangalia binti. Unaona mambo hayo? Macho yake yote mzee mkubwa yapo kwa Sky.
หนังสือมาแล้วนะ
Anasema inabidi tupate kitabu hiko.
หนังสือเป็นช่องทางดี ที่
Kitabu hiko ni lango pekee la kuelekea nyinyi ambapo kule mlipotoka.
นายกับรู
Mnaweza kurudi wewe na Luna nyumbani baada ya kupata kitabu hiko. Unaona mambo haya? Mzee mkubwa anamdekelea dekelea binti. Da, Inakuwaje sasa? Binti naye anamwangalia tu mtaalamu. Bibi Luna akaona hapa sasa mtu ndo anaibiwa hivi hivi mbele ya macho yangu aisee. Akaona hata abiria, chunga mzigo wako bwana. Akamkamatia jamaa. Oya, vipi? Binti akaona ni aje tena.
โกดังนี้ เป็นทางที่ เจตมา น่าสงสัย ถ้าไง
Basi sawa. Mimi nafikiri kwamba mjomba Jet ndio wa mtu ambaye amechukua kitabu hiki. Nafikiri ndio mtuhumiwa. Kwa hiyo itakuwa vizuri sana tukigawana hivi, kila mtu apite njia yake ili tuweze kumtafuta kwa haraka na kupata kitabu hiko.
กัน
Unaona mambo hayo? Binti wakataka sasa wapite njia tofauti. Yeye ashike njia yake, alafu mtu na mpenzi wake nao waende kwa njia yao. Unaona mambo hayo? Hii kidogo ikawa ni afadhali kwa bibi wanamuita Luna, maana naona kwamba mzee mkubwa atamkosa hivi hivi mbele ya macho yake. Da, ni shida kweli kweli. Basi bado msako wa kumsaka mzee mzima anamuita Jet uliendelea. Binti yeye alipita njia yake. Unaona mambo hayo? Kuja binti anacheki huku, anacheki na huku, lakini sehemu inaonekana iko kimya sana. Anasema sasa ni huku au ni huku? Lakini huku upande wa pili nao kwa mtu na mpenzi wake bado nao waliendelea kumtafuta Mr. Jet. Mzee mzima kuja kucheki hapa, inaonekana kama ni sehemu ambayo labda ilikuwa ikikaliwa na mtu kwa muda fulani uliopita. Unaona mambo hayo? Cheki mazingira. Da, ni kuna mauchafu kweli kweli. Huku upande wa pili kwa binti naye anashikilia tu kibuno namna hii, amechoka kweli kweli. Chungulia huku na kule, labda anaweza akampata mzee mzima wanamuita Jet. Unaona mambo hayo? Da, binti amechoka. Huku mzee mkubwa naye tafuta tafuta na wewe, lakini hakufanikiwa kupata kitu aina yoyote. Unaona mambo hayo? Basi binti yeye akasogea mpaka sehemu fulani. Inaonekana kama kuna vitu vimepangwa juu juu namna hii, ni kama masanduku ya mbao hayo. Unaona mambo hayo? Binti akaja kuchungulia chungulia sehemu hii. Da. Gusa gusa namna hii, labda anaweza kupata ishara namna yoyote ile.
อะไรเนี่ย
Anasema hii ni nini? Nusa nusa namna hii. Sasa kwa bahati mbaya ngoma ikanaanguka namna hiyo. Mzee mzima akatokea pale pale, sambaratisha ile ngoma kule. Da, hii ikawa ni salama kwa binti. Anaambia Malkia. Da, binti alikuwa anaenda kupigwa na hilo sanduku. Vipi, uko sawa? Eh? Unyangala binti namna hii. Ah, ndio, niko sawa. Alafu amemshikilia hapo namna hiyo. Unaona mambo hayo? Kuja kumcheki namna hii. Jamani, handsome boy. Binti analizika na kufurahi kweli kweli akiwa karibu na mzee mzima wanamuita Hoshi. Lakini bibi wanamuita Luna, yeye alikuwa ni mnyonge sana kwa sababu anaona hapa biashara imeisha. Unaona mambo hayo? Bibie Luna yeye ni mnyonge tu, maana unaona hapa sasa hii ndio ile kupokonywa tongi mdomoni mzee. Unaona mambo hayo? Mzee wa kazi Hoshi inaonekana kuwa karibu sana na bibi wanamuita Sky na anamjali kuliko maelezo. Hii kidogo inampa shida binti wanamuita Luna. Lakini itakuwaje juu ya kuweza kupata kitabu sambamba na kumwona mzee mzima wanamuita Jet, maana bado wako katika msako wa kutafuta kitabu. Basi nikwambie kwamba hiyo ilikuwa ni episodi ya 21 ya Mzigo Safi wanaita My Dear. Nikwambie kwamba mwisho ya episodi ya 21 basi ndio mwanzo wa episodi ya 22. Kwa nikwambie kwamba usibinye kidude, pale pale tulipoishia tunasonga mbele na Mzigo Safi wanaita My Dear. 22 inafuata, hebu twende sambamba.